Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kupokea kipigo jana kwenye mchezo dhidi ya wageni wao Sudan ya Kusini ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, nataka nikusogezee rekodi mbaya ama rekodi mbovu isiyoridhisha ya uwanja huu kwenye michezo ya kimataifa 8 iliyopita. Watanzania wengi saizi wamehamasika kuweza kujitokeza, lakini kwenye michezo 8 iliyopita uwanja huu haujawapa furaha Watanzania, au sio? Naanza kukumbusha game ya msimu uliopita kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tout Puissant Mazembe ya pale DR Congo, ambao mchezo huu ndio ulikuwa mchezo wa mwisho kwa Watanzania kwa ujumla kuweza kutoka na furaha kwenye uwanja huu, kwani mchezo uliisha kwa bao 0-0 uwanja wa Taifa. Tukaja msimu huu, mechi ya mwanzo kabisa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Township Rollers uliofanyika uwanja wa Taifa pale ukaisha kwa sare ya bao 1-1. Baada ya mchezo huo wana Kinondoni Kino Boys waliweza kupigwa kwenye uwanja huu wa Taifa mabao 2-1 dhidi ya AS Kigali, timu ya Haruna Niyonzima hii inayotoka pale Rwanda nchini Kigali, na kuweza kuja kupata ushindi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenye ardhi ya Tanzania, waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Baada ya hapo ukaja mchezo ambao uliacha kumbukumbu mbaya zaidi kwa wapenzi na wapenda soka wa Simba, kwani Simba iliweza kuruhusu sare ya bao 1-1 dhidi ya UD Songo, na hiyo siku ilikuwa ni mechi mbaya zaidi kwenye msimu huu, inaweza kusema hivyo, kwani watu wengi waliweza kuzimia na hali ilikuwa ya taharuki sana uwanjani pale na kwenye Tanzania nzima. Kwa wanasimba waliweza kuwa na taharuki baada ya sare ya bao 1-1 kutoka kwa Simba dhidi ya UD Songo kwenye uwanja wa Taifa. Baada ya hapo Yanga tena dhidi ya Zesco United sare ya bao 1-1 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ukashuhudia tena matokeo kwenye uwanja wa nyumbani yakiweza kukosekana kwa mara ya pili mfululizo kwenye mechi ya Yanga, baada ya Yanga kutoka 1-1 na Township Rollers, tena Zesco United wakaja kusawazisha dakika za mwisho kabisa kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kama unakumbuka, hii ni mechi ambayo imepigwa tu wiki chache zilizopita, na Zesco waliweza kusawazisha dakika za lala salama baada ya Taban Skara Kamuso kwa kuweza kufunga bao dakika za 94, au sio? Tukaja mechi za taifa sasa. Timu ya taifa ya Tanzania na yenyewe haijapata matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani. Hapa tunazungumzia sare ya 0-0 dhidi ya Kenya, japo tulienda kufuzu kule ugenini baada ya mikwaju ile ya penalty, lakini kwenye mechi ya nyumbani tulitoka sare ya 0-0. Tukaja mechi dhidi ya Burundi tulitoka sare ya bao 1-1, japo tulikuja Juma Kaseja akatubeba na tukashinda kwenye mikwaju ya penalty, lakini kwenye mchezo wa dakika 90 tuliweza kutoka sare ya goli 1-1, goli lilofungwa na Mbwana Ali Samatta, baadaye Burundi wakaja wakasawazisha, au sio? Pia mchezo wa jana dhidi ya Sudan tukaweza kupokea kipigo cha bao 1-0 pamoja na performance nzuri kabisa iliyoonekana kwenye mchezo ule, lakini bado Tanzania iliweza kupokea kipigo cha bao 1-0. Hii ndo record ama mechi 8 ambazo zimepita kuweza kupata ushindi, kwa sababu mechi ya mwisho ya kimataifa kupata ushindi ilikuwa dhidi ya Uganda ambayo Tanzania iliqualify kwenda AFCON mwaka 2019. Kwa hiyo ile ndo mechi ya mwisho wa Tanzania kuibuka na furaha kwenye uwanja wa Taifa, lakini pia vipigo pamoja na sare imekuwa ni kawaida katika uwanja wa Taifa. Hii ni kitu ambacho pengine si rekodi nzuri sana kwenye uwanja wa nyumbani kuweza kupata sare na vipigo kwa design hiyo, kwani mara nyingi uwanja wa nyumbani umekuwa ni sehemu ama ni sehemu tosha kabisa ya kuja kuwachinja wapinzani. Kama utakumbuka mechi za Simba msimu uliopita ilikuwa ni uwanja wa Taifa ambao ulikuwa Unaipa Simba matumaini makubwa ya kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ile CAF Champions League, na mashabiki mara zote wamekuwa wakitoa sapoti yao kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mashabiki siku hizi wamehamasika sana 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 kuweza kujaza uwanja na kujitokeza kwa idadi ambayo inaridhisha kuweza kwa timu husika kuweza kupata matokeo. Kama jana kwenye mchezo dhidi ya Sudan, utaona idadi kubwa ya mashabiki waliweza kujitokeza na kuweza kuipa hamasa timu ya taifa ya Tanzania, lakini matokeo hayakuwa upande wa mashabiki, kwani timu iliweza kupokea kipigo cha bao 1-0. Na hata mechi hizi zingine ambazo nimeweza kukuonesha hapo awali, mashabiki wengi sana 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 wamekuwa wakijitokeza mara kadhaa kwenye mechi za Simba, mechi za Yanga dhidi ya Township ile mashabiki walikuwa wengi, dhidi ya Zesco United mashabiki walijitokeza kwa wingi sana, lakini matokeo hayakuwapa furaha ile mashabiki ambayo wamekuwa wanaitaka kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sijui suluhisho itakuwa nini ama gundu limetokea wapi, kwa sababu mechi 8 ni nyingi sana, na kama tusipokuwa makini mechi zinaweza kuongezeka zaidi. Nafikiri ndo maana nikaamua kutoa rekodi hii ili wahusika ama zile timu sasa ambazo zitashuka dimbani zisiwe na ile mentality kwamba nyumbani tuna rekodi nzuri. Hii ni mechi ya 8 sasa tumeshindwa kufanya vizuri kwenye mechi za nyumbani. Kwa hiyo si jambo la kufurahisha sana. Sasa timu ya taifa inaposhuka dimbani inabidi iweke mentality hiyo kichwani kwamba tuna mechi ya 8 hatujashinda katika uwanja wa nyumbani. Ama Simba Yanga ikishuka kwenye michuano ya kimataifa iweke tena rekodi hiyo kwamba tuna mechi kadhaa hapa uwanja wa nyumbani hatujaweza kushinda. Kwa hiyo ni jukumu letu kuweza kuhakikisha tunaweka kila nguvu na efforts zote tuweze kupata matokeo kwenye mechi husika ambayo itaweza kushuka dimbani hapo, au sio? Sijui wewe una comment gani baada ya rekodi hii ambayo nimekupa. Sio nzuri sana wala sio ya kufurahisha sana miongoni mwa Watanzania, lakini ndiyo hali halisi jinsi ambavyo ilivyo. Mechi 8 mfululizo hatujaweza kupata matokeo ya ushindi katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Niachie comment yako hapo, wewe unawaza nini ama nini kimetokea katika uwanja wa Taifa ambao miezi kadhaa iliyopita, msimu iliyopita ilikuwa ni machinjio, watu walikuwa hawawezi kuja pale bila kuondoka na kipigo. Niachie comment yako hapo chini. Mimi sina la ziada, naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.